Na ukuu wako ambao ni wa kipekee kwenye maisha yetu. Namna ambavyo Yesu yuko, umetusema umemleta ili tumuone na kumjua alivyo, ili na sisi tujijue tuko ni kina nani na tulivyo ndani yako. Asante kwa ajili ya jioni hii ambayo umetupa, e Bwana, siku ya pili ya juma ambayo umetupa kuwa mahali hapa kujifunza habari za ufalme wako. Roho Mtakatifu, uliye mwalimu wetu mwema, asante kwa kuwa u pamoja nasi kutufundisha yale ambayo umeyakusudia tuyajue, yale ambayo umekusudia tuweze kuwa na ufahamu nayo, ili tuweze kuoperate vile ambavyo ndivyo ulivyokusudia, kwa maana wewe unatenda kazi ndani mwetu kupitia ufahamu ambao tayari tunao kuhusiana na habari zako. Hivyo tunavyojifunza tunatoa wigo mpana wa namna ya kuruhusu ili wewe uweze kufanya kazi ndani mwetu kwa uhuru. Tumekushukuru kwa hayo Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kila mtu aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Aha. I say, kwa kweli mahali hapa
Pazuri.
ni pazuri. Nataka tuimbe tu huyo wimbo kidogo. Aha. Hivi wanasemaga moyo wangu au
Moyo wangu hauwezi.
ah. Nani aliimba Sedekia?
Yeah.
Mahali hapa ni pazuri kama
Ehe. Yeah, ananifura, inakufurahia. Shu tililinti. Sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa
Mahali hapa ni pazuri
ni pazuri kama nini,
kama nini, e Mungu wangu,
e Mungu wangu,
uwepo wako.
uwepo wako uko ndani hapo sasa.
umenifunika. Uwepo wako umenifunika, uwepo wako umenifunika.
Sawa, hiyo inaweza kaa sawa.
Yeah, iko sawa.
Si niko
Au uwepo wako uko ndani yangu.
Ah, ni sawa, umenifunika, tuko ndani yake, yuko ndani yetu.
si ni ubatizo, si tumedumbukizwa ndani kidogo.
Mm.
Kwanza kati yetu hapa, kama kuna mtu yoyote analo swali ama kuna kitu ambacho bado anakitatiza sana, tujaribu kushughulikia kitu fulani kwa undani zaidi. Tutaona watu ambao wameokoka na wako bado jangwani, na tutaona na watu ambao wameokoka kwa maana sasa wamefikia hatua ya nafsi kuwa imeshindwa ndani yao na sasa wanaishi full. Unajua kuna watu wanaishi kama Yesu kabisa sasa hivi, ama huamini kama kuna watu wako full kabisa? Kabisa. Inawezekana kabisa. Kuna watu ambao tayari kabisa wameshateka kila kitu, wapo. Na kwa sababu wana karata hiyo hiyo ya Yesu, kwanza hata hawajulikani. Na Yesu siwajui. Wanaweza sio wahubiri. Kwa hiyo hebu kama kuna chochote, na Justin pia naye wawe na vitu vingi sana. Wanaona kama anaishia tu njiani, yani kuna vitu fulani vinakuwa bado. Hebu turuhusu, hebu tujaribu kuzungumza, hebu tujaribu kuzungumza kwa muda kabla pengine hatujafanya, na kama tutaona mazungumzo yamenoga basi zaidi tuone. Hebu tujaribu kuzungumza.
Nilikuta kuna topic moja sasa hivi wakati tunakuja ya kupoteza wokovu.
Ehe. Yeah. Kupoteza wokovu.
Sasa nilikuta watakatifu wa Bwana wamejadiliana, sasa tunacheka topic.
Ehe. Okay. Wao ni kama mzabibu ambao ni hasimu, lakini ni kama wamekatwa, na sisi kama mizabibu mwitu ndo tumepandwa pale. Alafu anazungumza kama hao wamekatwa, je, nyinyi hamwezi? Na unajua watu wengi ambao wana argue kuhusu kupoteza wokovu, sehemu zao wanazokimbilia ni hizo. Sawa? Lakini kuna sehemu kwa mfano kwenye kitabu cha Waebrania kwamba kwa Musa ilikuwa mtu akifanya kosa kwa kuivunja sheria Torati, kufa na afe. Sawa? Je, itakuwaje kwako wewe ambaye umeikanyaga damu ya Mungu, mwana wa Mungu, na kuiona kuwa kitu ovyo? Je, haitakupasa kuwa tu mtu ambaye sasa unasubiri hukumu au adhabu ya kutisha? So maneno kama hayo.
Of course tutayashughulikia sana kwenye miktadha, na wakati mwingine yanaweza isizungumzwe mara moja lieleweke. Ni maneno fulani ambayo kwa sababu namna ambavyo tumeyasikia na ambavyo yamekaa tutayashughulikia sisi ambao tuko hasa kwenye madarasa kama haya, kwa sababu nia yetu sisi ambao tunakuja kwenye madarasa kama haya tunataka, yani kama kile ambacho mimi nimekuwa nikiongea siku zote, mimi natamani hapa ndani watu watokee ambao mimi najifunza pia kwao. Yaani wapite, yani wewe nenda, yani ukiwa unaona vitu fulani ambavyo unaviona hata nikizungumza, wewe njoo, wala sitaona unani challenge kwa sababu mimi sina hiyo nature. Kwa sababu natamani kila mtu aende, kwa sababu unajua kila mtu ana eneo lake, kila mtu ana eneo lake na kule alikokusudiwa kufika, sivyo? Sawa. Kwa hiyo kazi hapa tulipo kwenye maeneo ambayo pengine mimi nafahamu na najaribu kuyazungumzia au kuyazungumza na kusaidia wewe kukupa picha na mlango ili uone vizuri njia yako uende. Wewe unaweza kukuta utaoperate kwenye hali ya juu sana zaidi vile ambavyo mimi nilikusudiwa nifanye. Sawa? So tunapomtanguliza Mungu hakuna mtu ambaye anaweza kusema mimi Paul, mimi Apollo. Sawa? Kwa sababu kuna anayetia maji, kuna anayepanda, lakini anayekuza bado anabaki yule yule.
Yule
Okay, karibu Justin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Labda kuna kitu ambacho nilikuwa najaribu kukitafakari, nilikuwa sijakipatia jibu bado, kwa sababu kati ya kitu ambacho sasa nazidi kukijua kukifahamu sana,
Yes. Mm. Mm.
adui mkubwa wa Kristo
Mm.
au wa Mungu sio dhambi.
Mm.
Adui mkubwa wa Mungu ni sheria, wala sio shetani, ni sheria.
Mm. Mm.
Kutoa mtu ni sheria.
Mm.
Na kwa mfano tukisoma pale Warumi 7, tukianza pale mstari wa kwanza, unaona Paulo kuna kitu anakizungumza pale, anajaribu kuzungumza kwa habari ya mwanamke akiwa ameolewa, hana uhalali wa kuolewa na mwingine kama mume wake bado yuko hai, vinginevyo akifanya hivyo atakuwa anazini.
Mm. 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 Kabisa. Mm. Mm.
Alafu anapomaliza hiyo kutoa hiyo sentensi anasema vivyo hivyo kanisa
Mm.
tumeifia ile hali ya zamani iliyotuongoza tuwe wa Kristo.
Yeah.
Kwa hiyo Kristo sisi ni wa kwake, ametusumbukia, ametufia ili atupate.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa yaani wasiwasi wangu ni mkubwa kwamba unajua kwa sasa hivi ukiangalia hata hali halisi ya Injili na kanisa katika hata Tanzania, Afrika na dunia nzima.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Juzi juzi nilikuwa najaribu kuwasikiliza watumishi fulani kwenye redio moja,
Mm. Mm.
walikuwa wanajaribu kuponda sana, ni watu wameokoka, lakini kati ya kitu wanakiponda kwa nguvu zote, kwa kweli mimi nilijisikia vibaya sana, na ni watu ambao ni waheshimu sana kipindi cha nyuma, waliponda sana neema na wakaipaka tope moja baya sana, kiasi kwamba ukisimama wewe mahali popote kwa watu ambao wamewasikiliza wao, wanakuona ni shetani mzima mzima na mapembe.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa yani wasiwasi wangu najaribu kuwaza hao watu hatima yao
Mm. Mm.
ni nini mwisho wa siku. Na kuna sentence siku zilizopita ulisema kwamba, nafikiri ni katika ibada iliyopita, kwamba kuna watu wawili katika kanisa,
Mm. Mm. Yeah.
hawa ambao wanasema wanamwamini Kristo lakini wanaamini wana dhambi, na hawa wengine ambao wako kwenye pumziko.
Mm.
Lakini nakumbuka sentence moja ulisema hawa wote Mungu anawakubali, ila udhaifu wa hawa hawataonyesha matunda, ni wachanga.
Mm. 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 Mm.
Sasa kitu ambacho bado kinanipa mashaka, Mungu anawakubalije wakati kimsingi ni kama wanamkiri kinywani, moyoni kabisa hamwamini kabisa.
Mm. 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 Mm.
Mia, yani kwanza najaribu kuwaza hawa watu wanaposema wanamwamini Kristo, wanamwamini Kristo kitu gani ambacho kwa hicho Mungu atawakubali kama wachanga? Wakati kwa sababu najaribu kuwaza kwamba Unajua kuna kitu ambacho nimekielewa pia, Mungu wakati anajaribu kuchukizwa na wana wa Israeli au hapo kwenye nani kwenye Warumi 7 hapo, hata kwenye Agano la Kale, kwenye Ezekiel, kwenye Isaya, kuna mara Mungu analalamika, anawaambia mmezini.
Mm.
Sasa ukileta hapo kwenye Warumi 7 unagundua kuzini ni kutegemea torati, huko ni kuzini, zinzi.
Ni kuacha.
Sasa unagundua watu ni wazinzi, wanazini. Sasa najaribu kutafuta mpenyo wao, wanapita wapi sasa pale Mungu anawakubali pale
Yes, na kweli hiyo kuzini, na ndio maana hata hapo anasema kama mmeo hajafa wewe unazini. Maana yake huwezi kuolewa na mume mwingine ikiwa mmeo hajafa. Kwa hiyo kama unafanya hivyo, we ni mzinzi tu, mmeo yupo. Yes. Unajua hapo ndipo kuna of course labda niseme hapa kwanza, adui sio, nianze hii ya mwanzo. Torati sio adui. Torati sio adui. Hata hiyo ukija kwa msoma Paulo kwenye hiyo hiyo 7 anazungumza nafikiri kwenye mstari sura ya 7. Labda tuanze tuseme nini basi? No, tukija hapa
14 pale kwamba pale 14, mstari wa 14.
ngapi? Nitaka tuanzie hapa nyuma kidogo.
7 7:14.
Turudi 5.
Rudi 5. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili.
Ngoja tuanze hapa kwenye mstari wa tuanze kwenye mstari wa 19. Tusome tu.
19.
Tuendelee.
19:7.
5 kuanzia mstari wa 19.
Sura ya 5, sura ya
Sura ya 5.
Sura ya 5.
Najua nimekuchanganya.
Sura ya 5 Warumi.
Sura ya 5. Tuanze mstari wa 19.
Warumi.
Wala kadiri 19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Ngoja nisome.
Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi.
Sasa tuanze kuona hapa. Kumbe issue sheria ilikuja ili kosa.
Liwe kubwa.
Kwa hiyo kazi ya sheria ni kuonyesha kosa. Kwa hiyo kosa lilikuwepo, sheria ilikuja kulionyesha. Okay. Tuendelee 21.
21 anadai kwamba ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale katika uzima, hata uzima wa milele.
Sasa angalia. Kumbe sasa hapa kama kwa njia hiyo ya sheria ilitawala, wakati sheria inafanya kazi kwa kuonyesha kosa, ilitawala na dhambi ikawa juu, kwa sababu sheria kama ilibeba dhambi kwa kuifunua na kuonyesha ukubwa wake. Kwa hiyo ikaonyesha mapana na ubaunsa wake. Lakini neema ilivyokuja Yesu, manake akaiondoa sheria ambayo ilimfanya dhambi awe bouncer. Ndio maana tukisoma kwenye nini?
Kolosai.
Wakorinto 2 sura ya 5 na mstari Wakorinto 1 sura 15 na mstari wa 56. Pale anasema nguvu, anasema uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni torati. Manake torati ilifanya hii dhambi iwe baunsa na kitu chenye nguvu. Sawa. Alipokuja Yesu kwenye Wakolosai 2 sura ya 14 akaiondoa sheria torati, akaigongomelea juu ya mti, akaifuta isiwepo tena. Manake sasa akaifanya dhambi iwe dhaifu. Kwa sababu ukisoma hii Warumi sura ya 5 hii, ukianza kusoma kwenye mstari nafikiri wa kama sio wa 10 pale, anazungumzia anasema kabla ya dhambi, kabla ya sheria dhambi ilikuwepo ulimwenguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwepo ameshaasi Adamu kabla ya torati.
Na tumeshasoma vizuri tukasema kwamba Torati, kitabu cha Mwanzo si Torati. Grace tupu, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye amehesabiwa kwa chochote alichofanya, kitabu chote cha Mwanzo. Grace tupu. Sasa ukiendelea mstari wa 21 anasema hivi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale. Kwa hiyo alipokuja kaiondoa sheria, manake alitoa mamlaka sasa kwa neema, kwa sababu sasa watu kwa Mungu hawahesabiwi haki kwa sheria. Yaani Mungu hasubiri sheria ndio imuonyeshe dhambi za mtu. Kwa hiyo sheria ni kwa ajili ya mwanadamu, sio kwa ajili ya Mungu. Imuonyeshe. Nikasema siku ile kwamba sheria kazi yake ililetwa ili imuonyeshe mwanadamu haki ya Mungu isivyoweza, yaani kwamba imuonyeshe haki ya Mungu ambavyo mwanadamu yeyote hawezi kuitimiza kwa jitihada na bidii yoyote. Sheria iliwekwa ili kumuonyesha mwanadamu haki ya Mungu isiyoweza kutimizwa kwa bidii yoyote ya mwanadamu, ili huyu mwanadamu ahitaji msaada. Sawa? Ndio kazi ya sheria. Kwamba umekosea, umekosea, lakini hana cha kufanya. Sasa tukitoka huku ndo tunakuja pale kwenye ile tulikuwa 7. Lakini hebu tujaribu kusoma na 6 hii. Ngoja tusome 6. Nzuri sana. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Hatudumu, kwa sababu sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Yaani dhambi sisi tumeshakuwa wafu kuihusu. Sasa tutaishije tena kwenye dhambi? Ndio maana hapa ndo tunazungumza kwamba lazima watu waamini kwamba watu waamini wote wanatakiwa waamini kwamba dhambi haipo. Manake kama bado ipo, manake hamjaifia. Kama mmeifia, mnaionaje? Mfu anaonaje? Kwa hiyo kumbe nyinyi mnatudanganya mko hai. Ndio kile nilikuwa najaribu kuzungumza leo kwenye ile, watu wanajaribu kuwa hai ndani ya Yesu, wakati Yesu alikuja kwa walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao. Ndio Paulo anasema hivi, nimesulubishwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo kama nimesulubishwa, anasema nimekufa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa, Wagalatia 2 mstari wa 20, ninao ndani yake. Na ndio maana Wakolosai 3:3 anasema mlikufa na uhai wenu umefichwa. Ikiwa mlikufa na kufufuka pamoja nanyi naye, yafikirini yaliyo juu, kule Kristo aliko. Sasa kwa Kristo kama ndo tunayafikiria hivi, kwa Kristo kuna dhambi? Sasa kama unaona dhambi unafikiria ya wapi? Ya kwa Kristo kweli? Umeona sasa hapo ndo kuna mchanganyo unaotokea. Yaani watu hawataki hivi vitu kuviweka sawa sawa. Anaendelea kusema, hasha, sisi tulioifia dhambi tutawezaje tena kuishi katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake? Sawa? Yaani tumekufa kwenye mauti. Alafu anasema hivi, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Umeona kumbe sasa hata ubatizo unahusisha kifo. Watu wanataka maji. Aha. Katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Ndio maana pale anasema hivi, Yesu akishafufuka dhambi haimtawali tena. Sasa kama sisi tumeshakufa na yeye tumeshafufuka pamoja naye, dhambi inatutawalaje? Alafu tena anasema hivi, akishafufuka hafi tena. Sasa sisi tumeshafufuka, ndio hiyo tunapotezaje wokovu? Yaani kwa sababu Yesu akishafufuka, maana tumepitishwa kwenye mauti mle. Akishafufuka hafi tena. Na ili wewe umepotea, inabidi Yesu afe uchomokee kule, kwa sababu wewe umeingizwa kwa Yesu kupitia kifo. Sasa kama hafi tena, wewe unatelezea wapi?
Kuna kitu fulani nilikuwa nazungumza na Uwezo hapo. Tafuta ule mstari tutasoma hapo. Ndio maana tumesema kwa mfano kama hapa, wacha tutengeneze mazingira yakae vizuri. Tutajenga na kisima. Kabisa. Ili usionekane tunazungumza utani. Mtu ambaye bado hajaelewa kabisa, tutakijenga hapo tukiwekee na vizuri tu, vigae na nini cha kubatizia. Sawa? Lakini tutakuwa tunafundisha kwanza. Mtu ambaye bado hajapata vizuri, hajaelewa vizuri, tutambatiza kwenye maji. Na tutaendelea. Kabisa. Vizuri tu. Tutambatiza. Sawa? Lakini atakayekubali kubatizwa kwenye maji tutagundua kwamba bado tunahitaji kufanya kazi. Na unajua kuna watu wengine anaweza akakwazika tu kwamba wabatizwe kwa maji na mkampoteza. Lakini ukimbatiza kwa maji unaweza kumfanya aendelee kuwepo. Then mtaendelea, mnajua kwamba tatizo liko wapi. Sawa? Kwa hiyo ni vizuri ku. Alafu anasema kwamba kwa maana kama mlivyounganika, angalia sasa, kama mlivyounganika naye katika mauti, katika mfano wa mauti. Kwa hiyo sisi ubatizo ni mfano wa mauti. Kwa hiyo hata mtu asema ulikufa lini wewe uko tu. Ule ni mfano. Kinachotakiwa kifanye kazi ndani yako, amini. Na ndio maana ukiwa haujaamini, haijalishi unaongea kwamba umekufa, hautakuwa umekufa, lakini ukiamini umekufa, utakuwa umekufa. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mliunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili, angalia anasema mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Yaani mimi nawezaje kuwa mtumishi wa dhambi tena? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa mimi sio mtumwa. Ndo kama siitendi, mimi kwangu haipo na siioni. Siku moja kwenye group nikazungumza kitu kimoja. Unajua Biblia pia kitu kingine ambacho tunasema hizi lugha za Biblia. Biblia imeita dhambi hata kwa waamini. Ndio maana kwa sababu ya neno dhambi, kwa maana ya kuna makosa ya kawaida, lakini dhambi tunajua sisi ni moja ya kutokuamini. Hasa Yohana akatusaidia akasema hivi, kuna dhambi ya mauti na kuna dhambi isiyo ya mauti. Sawa? Sasa dhambi ya mauti maana yake ndio ya kutokuamini. Dhambi isiyo ya mauti maana yake umeamini na umefanya vitu ambavyo watu wanaita dhambi, lakini kwa kweli Paulo alijaribu kusema kwamba of course hata yeye mwenyewe Paulo tena kuna mahali anatumia kama dhambi. Sawa? Sasa ule mkorogo pia unawafanya watu wengi wakorogeke sana. Lakini ukisoma kwenye lugha za asili hazina mchanganyo huo. Sawa? Kwa hiyo matendo ya mwili kwa mtu aliyeokoka, kosa lolote ambalo lingeitwa dhambi kwa mtu asiyeamini, kwa mtu aliyeamini anafanya kosa lile lile analofanya sio amini. Kwa aliyeamini litaitwa tendo la mwili, lakini yule asiyeamini ni dhambi na sio kupitia tendo hilo, kwa sababu yeye ni kwa asili. Kwa hiyo yale ni matunda ya asili yake. Sawa? Kwa hiyo sisi tunapokuwa tumeamini, tunapofanya makosa yale yale tunayaita matendo ya mwili. Yohana anasema kabisa dhambi ya mauti maana yake inayokufanya wewe umepotea na kupotea kabisa usiwepo, ndio hiyo ya kutokuamini. Lakini ukishaamini haitwi dhambi, yanaitwa matendo ya mwili. Hayo matendo ya mwili yanasababisha matendo ya mwili pia ya Roho Mtakatifu kutokudhihirika kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukishughulikia hayo matendo ya mwili, utaruhusu matendo ya Roho yatokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaweza kuwa umeamini lakini bado umeruhusu matendo mabaya yamezuia matendo mazuri ya Roho kutiririka kwenye maisha yako. Kwa sababu nafsi ndiyo inayoruhusu nini kitiririke kutoka nje yako. Kwa hiyo nafsi kama bado haijageuzwa, pamoja na roho yako kuamini ndani, matendo ya Roho ambayo yange flow, sababu njia ya kupitia lazima yapite kwenye nafsi, lakini nafsi bado imevurugwa. Kisemo cha Jumapili yule ndugu alikuwa anatuimbia, bado pamevurugika. Kwa hiyo kwa sababu pale pamevurugika, panazuia yale matendo ya Roho kudhihirika. Kwa hiyo matendo ya vurugu ndio yanaendelea kuoperate kwenye mwili wa mwanadamu, kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo huwezi kuona matunda ya Roho Mtakatifu, ila utaona matendo ya vurugu kwa sababu ndio yamejaa kwenye nafsi. Kwa hiyo nafsi ikifanywa upya kwa kuruhusu matendo ya Roho, kwa maana imekubaliana na Roho, yataflow kwenye mwili.
Ambayo sasa hiyo ni swala la asili, kwa sababu yule ambaye anatenda matendo ya hivyo hivyo ambaye hajaamini anatenda kutokana na asili yake ya matendo haya. Na ndo maana Paulo anasema kwamba wewe ulioamini, asili ya matendo yako sio hii. Kwa hiyo vua hii, ni ya huko. Vua haya matendo yanaitwa ya mwili. Vua, vua. Sasa ndo maana unaweza kuvua asili, huwezi kuivua. So yes, tuendelee hapa kidogo. Anaendelea kusema, na kweli haya maneno ni maeneo muhimu sana ya kushughulikia. Anaendelea kusema, anasema hivi, tukijua anasema lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Sasa kama tunaamini hivyo, manake Yesu alifufuka, na akishafufuka anafufuka pasipo dhambi, na yule aliyefufuka ndiye tunayeunganishwa naye kwa kuamini. Sasa huyu ambaye ameshaishughulikia dhambi na anafufuka tena, wewe unaendaje kuungana naye na una dhambi bado? Sasa hapo ndo maana watu wanasema matendo sasa uyaache. Na ni nani ambaye kweli ameacha matendo yote mabaya? Kwa sababu watu watasema mimi sinywi pombe bwana, mimi sizini bwana, hata mimi sikai kwenye hayo maeneo, lakini unatamani wakati wote, bado unawaza vibaya kuwahusu watu. Kwa hiyo huna tofauti na yule, ila utajihesabia kwamba niko sawa. Ndio hiyo sheria ilileta kipimo cha kuondoa uwezo wa kuweza wewe kujihesabia haki. Sawa? Kipimo cha haki ya Mungu kinaondoa uwezo wa namna yoyote ya kujaribu kujihesabia haki wewe kupitia unachofanya. Kwa sababu nasema mbele za Mungu, uko tayari kumdanganya? Ndio kile ambacho walikuwa wanafanya Mafarisayo, na Yesu akawaita wanafiki nyie. Mnajaribu kusafisha kikombe kwa nje wakati ndani kimejaa uchafu. Wanafiki nyie. Mnajaribu kupaka chokaa nje juu ya makaburi, ndani yamejaa mifupa. Kwa sababu aliyeishika yote akajikwaa katika neno moja ni sawa na amekosa juu ya zote. Ukishika sheria yote asilimia 99.5, 0.9, manake ukajikwaa kwenye point ni sawa na umekosa zote. Sasa ni nani anaweza? Ndio hiyo Yesu alisema ni nani anaweza kupiga mawe, halafu akawapa kipimo. Haki ya Mungu ni hii hapa, jipimeni. Ndio maana walivyoangalia hivi, halafu anawashuhudia ndani ya mioyo yao kwamba juzi ulifanya hivi na juzi ulifanya hivi na jana je, na sasa hivi tu muda mfupi. Sasa unasemaje? Ndio maana mkono ulishindwa kubeba jiwe, maandiko yanasema akaanza kutoka mkubwa. Kwa nini? Alionyesha vitu vingi vikubwa zaidi.
Kwa hiyo mkubwa hata mdogo wake.
Wa mwisho alikuwa mdogo, maana alikuwa bado na vidogodogo hivi. Mkubwa alionyesha makubwa, akasema ui.
Walikuwa wameburudika kabisa.
Akasema hii hapa ni ya kusikia. So hicho ndicho ambacho. Kwa hiyo okay, anaendelea kusema mstari wa 9. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara ngapi? Mara moja tu. Sawa? Lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Kwa hiyo sasa kumbe mtu yeyote ambaye ameshakufa tayari anaishi kwa kutumia maisha ya Mungu, sio maisha yake tena. Sawa? Sio? Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ameshamkubali Yesu ameamua kufa. Na unapokufa unaamua kumuishia nani? Mungu. Maanake mtu yeyote ambaye ameshakufa anaishi, amepewa maisha ya Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ni mwamini ana maisha ya Mungu. Kwa kama ni mwamini na anasema na dhambi, maanake unamshutumu Mungu kuwa na dhambi. Umeona sasa? Kwa sababu anasema kwamba alikufa ili amuishie Mungu. Ni kama lugha anatumiaga Mchungaji Jima kwamba ni kama huyu anaingia huku, huyu anaingia huku na wanapotelea wote ndani. Yaani haumuoni tena mtu. Kwa sababu aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Sawa?
Sasa kama mimi namuishia Mungu kwa sababu nimekubali kufa na ukiniambia nina dhambi, unamwambia nani ana dhambi?
Mungu.
Eh?
Unamwambia Mungu ana dhambi.
Sasa oh, asante, asante, asante.
Noa aliyekuwa na
Haleluya. Huyu ndugu Jumapili alivuruga. Anasema vivyo hivyo nanyi, yaani mnayeamini, jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Yesu. Jihesabuni. Unajua jamani, kujihesabu. Sasa kuna watu wanajihesabu ni wenye dhambi, na ndio maana ni ngumu sana kujaribu kumzuia mtu anayejihesabu ni mwenye dhambi. Ndio maana wewe tunayejua wewe umeamua kujihesabu ni mwenye haki. Jihesabu, kwa sababu ni swala la kujihesabu, ni kuamua kusema mimi ni nani. Ni ngumu sana mimi kumwambia mtu mwingine yeye ni nani wakati yeye hajaamua kukubali kuwa yeye ni nani. Mimi nikikuita jina ambalo sio lako, litaendelea kutokuwa lako na halitakuwa lako kwa sababu sio jina lako. Sawa? Anasema jihesabuni. Jihesabuni ndiyo hii hii ambayo lugha aliitumia Paulo, anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha umekubaliwa, mtendakazi asiye tahayari. Ndicho hichi hichi anachokizungumza Yohana. Anasema hivi, jamani, ikiwa muna wasiwasi kuhusu hicho, Mungu anasema hivi, ikiwa mtu ataamua moyoni mwake kujiona, au tuisome hiyo Yohana, no, tutaenda mbali. Yohana anazungumza, nafikiri kwenye waraka wa kwanza wa Yohana anazungumza, anasema ikiwa kuna mtu hebu tunza, ishikilie hii 11, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3, waraka wa kwanza wa Yohana 3, sura ya 3 maana yake mstari wa 20. Anasema hivi, nikisoma na ngoja nisome 21 alafu nisome 20. Mimi napendaga kusoma hivi. Anasema hivi, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Sawa? Maana yake wanaohukumika mioyoni mwao hawana ujasiri mbele za nani? Kwa hiyo wewe unaamini, kwa sababu sasa hii ni swala la mbele za Mungu. Why? Wewe unajionaje? Ni swala la wewe kujiona. Je, una hukumu? Kwa sababu mtu yeyote mwenye hukumu ni mtu mwenye kosa. Nitakusomea mstari, ukisoma Yohana anasema, hata Yesu mwenyewe alisema kwamba sikuja kuhukumu, ila mtahukumiwa na nini? Na neno mlilosikia. Ndio maana anasema hivi, unajua Paulo kuna kitu kilimuumiza sana. Alisema kwa ambao hawaamini, alikuwa anaumia sana kwa sababu alisema maneno haya niliyokuambia leo haujaamini ndiyo yatakayo kuhukumu, sio mimi. Kwa hiyo nasikitika kwa sababu nimekwambia leo ukweli na umeamua kwa hiari yako kukataa kuamini. Kwa hiyo nasikitika kwa sababu maneno haya haya ndiyo yatakayo kuhukumu. Sasa hapa Yohana anasema hivi, mioyo yenu isipowahukumu kwenye nini? Ya kuwa huna hatia. Sasa kuwa na hatia kunatokaje? Kule kwenye tumesoma kwamba mkijihesabu kuwa hamna. Kwa hiyo sasa ni swala ambalo linatakiwa lifikiwe na wewe. Wewe unajiona ni mwenye hatia ama huna hatia. Na ndio maana wokovu hauhusishi familia wala mtu mwingine. Huwezi muokokea mtu kwa sababu lazima imuhusu yeye mwenyewe kusikia hatia ama hatia. Sasa hapa anasema kwamba wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Manake Mungu hahukumu moyo wote wenye ujasiri kwake. Kwanza ye Mungu hahukumu, ila watu wenyewe wanajihukumu kutokana na vile ambavyo Sasa mtu yeye mwenyewe ndo anajihukumu. Kwa hiyo kama umeshajihukumu wewe si mtakatifu, kwa nini unafikiri Mungu akuone mtakatifu? Kwa sababu wewe ndivyo unavyoona na ndivyo ulivyoamini. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe ndo uko hivyo. Mungu akufanye nini? Ndio maana kuamini lazima uamini wewe huna dhambi. Ndio maana kuamini lazima uamini wewe huna hatia. Unasimama mbele zake kama vile dhambi haijawahi kutendwa.
Sasa hapo hapo ndo kuna kizungumkuti kwamba wanajaribu kumkimbia Mungu, kumbe Mungu hawezi ukamkimbia. Hicho ndicho ambacho kinatokea kwa Adamu anapojaribu kumkimbia Mungu, kumbe Mungu hawezi kumkimbia. Ndio hicho hapo hapo kwamba wanapojihukumu ndani mwao wakijiona kwamba ni wenye dhambi, wanajaribu kujifukuza mbele za Mungu, kumbe na mbele za Mungu hauwezi ukajifukuza. Kwa hiyo unajikuta wewe mwenyewe kinakuwa kama kizungumkuti hapo hapo. Yaani unajaribu kama vile unamkimbia Mungu, lakini bado kwa sababu Mungu hakuhukumu, wewe ndio unajihukumu.
Wewe.
Kwa kama unajihukumu maana unataka kukimbia mbele za Mungu, na mbele za Mungu huwezi ukakimbia kwa sababu unachokimbia ukijui.
Huna ujasiri. Kwanza huna ujasiri.
Na ndio kilichotokea kwa Adamu, ile lugha ya picha, alikimbia hivyo hivyo. Bado Mungu anakufuata. Na Mungu anapomfuata tunaona kabisa hakutaka kumuonyesha Adamu kuwa amekosea. Anataka hatia ya Adamu iondoke, kwamba nani amekwambia hivyo? No. Kwa hiyo maana yake Mungu bado anataka msimamo wake ushikiliwe wa kwamba mimi ambacho sijakwambia wewe usijaribu. Maana yake alijaribu kumshawishi huyu mtu kwamba no, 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 usijihukumu please. Haya angalia. Ukisoma sasa huu mstari wa 20 anasema hivi, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, bali huyu mzee, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu.
Mioyo yetu inatuhukumu.
Sawa? Mioyo, anaposema mioyo, mioyo tulizungumza tukasema moyo ni nafsi na roho kwa pamoja. Sasa maana yake hapa anajaribu kuonyesha kuna bado mtawanyiko ndani yako, kwa sababu roho kama roho yenyewe haikuhukumu kwa sababu ndani yake anakaa Yesu. Maana yake hapa kuna mtawanyiko ndani ya nafsi, ndo kuna shida, kuna hukumu bado zinatokea. Sasa anasema ikiwa mioyo yetu itatuhukumu, amejiweka pia na yeye, kwa sababu na yeye ni mhusika, huku akujiingiza kufanya ushawishi, ila hapa anazungumza pure, sio kule tukisema kule ndo alijiingiza kwa ajili ya kutokufunga mioyo yao kumsikiliza, lakini hapa amerudi kwenye sehemu yake, maana hapa anaongea kuhusu muumini. Anasema hivi, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu tusijali, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Ndio ile kwamba pamoja na kujihukumu kwake Adamu, bado Mungu alimfuata akijua. Unajua pale alipomfuata Adamu angesema kwamba angeamua kumwamini kwamba nimedanganyika Mungu, ninaamini katika wewe. Unajua ilikuwa inaishia pale. So ilikuwa inaishia pale. Hiyo ndiyo kugeuka, hiyo ndiyo toba. Toba sio kusema makosa yako. Angegeuka akasema kweli Mungu, nimefanya kitu cha ajabu. Unaangalia sasa alipofuata anarusha visingizio kwa mtu mwingine. Yaani kwamba kujaribu kujichomoa pale kwamba mimi siye, wakati tayari ameshakuwa na kwa hatia imeshaingia ndani yake, alafu anataka kujichomoa kumsingizia mwingine wakati hatia inabaki ndani yake. Kwa hiyo hata ukimsingizia nini kadiri naye, hii hatia haitoki, ulichokipokea kimeshaingia, hakitatoka. Kwa nia yako utakiwa kugeuka kutoka katika dhamiri hiyo ya hukumu ndani yako, ugeuke useme kwamba tena angemuona angemkimbilia. Mungu alikuwa hana noma. Lakini hii hapa ndio maana wokovu unatoka kwenye kuwa kwa mtu, unaanza sasa kuwa ni wokovu unaomhusu mtu mwenyewe anayetakiwa sasa aushughulikie. Wokovu huwezi kumuokokea mtu kwamba mimi namuokokea mwanangu. Hamna. Rose mimi nimemhubiri Injili mpaka alipokuja kuokoka. Kuna siku nimekaa kwenye hema tu kule alinifuata. Miaka mingi nimehubiri, zaidi ya miaka 10. Tangia mdogo nakwambia nilikuwa na sasa zilikuwa korati za hatari sana.
Lakini kuna siku nimekaa tu mimi mwenyewe hata sikuwa na habari, lakini nakumbuka kesho yake nilikuwa nimewahubiri sana pale sebuleni vitu vingi sana, wakanisikiliza na walikuwa wanapenda sana kuangalia sinema nyingi nyingi. Sasa mimi nikija nikikaa pale naangalia nao, naangalia mpaka nijue ile sinema walikuwa naiangalia inafundisha nini. Halafu sasa ndo naitoa ile sinema pale, naanza kuifundisha kile ambacho inaachilia ndani yao. Nikasema unapoangalia sinema unaidownload, inaingia yote ndani yako. Sasa ukishaingiza kitu kama hichi, nini unakuwa umepata? Sasa nikaanza kuwaonyesha madhara yake na nini, na ndio maana sisi lazima tutazame vitu vizuri ambavyo kile ukidownload ndani yako kimekuachia faida. Hicho ulicho download kimekuachia nini ndani yako. Kwa hiyo nikawa naongea nao sana. Sasa jana yake nilikuwa nimeongea nao sana. Akaamka asubuhi yani amefadhaika. Tangu asubuhi alikuwa yani kama tu yani yuko, yani namuona kuna kitu kinamsumbua. Kwa hiyo nikia hemani pale, nikishangaa amekuja akasema, baba nataka kuokoka. Hey, nikasema unadhani? Nataka kuokoka. Basi tena nilikuwa nimeshajua na injili ya, kwa hiyo nikamwambia akili hicho ambacho kimetokea. So
Sio sana.
huwezi muokokea mtu, haiwezekani. Yaani eti kwamba mtoto wangu mimi eti nimeokoa, wokovu wangu ni wa mtoto. Hamna, hamna, hamna kabisa.
Hata kama sisi basi tungekula faida.
Watoto wachungaji wote wangekuwa, lakini watoto wachungaji ndio wagumu kuokoka. Haya, 11 ndo tumesoma sasa. Hapa anapozungumza anasema wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha. No. 6, 5, 11. Anasema vivyo hivyo, anaposoma mstari wa 10 hapa anasema maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Maana yake aliyekufa haishi, hana maisha yake. Kwa kama wewe una maisha unatudanganya, hujafa. Kwa sababu kama umekufa ndo una maisha ya Yesu. Na kama una maisha ya Yesu, kwa nini unasema yana dhambi? Pia bado unatudanganya. Aha. 11 anasema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni. Yaani nyinyi mnaye amini, jihesabuni. Ni swala la kujihesabu, ni swala la kuamua. Jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Mimi nimekufa kuhusu dhambi, maisha yote ya kimwili nimekufa. Mimi niko hai ndani ya Kristo na naishi maisha ya Kristo. Ndio maana Kristo hatendi dhambi, maana ameshashughulikia. Kwani unaniambia mimi natenda dhambi bwana? Mimi natendaje dhambi? Alafu anaendelea kusema basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Sasa hapa unaona, sasa hapa anatumia dhambi wakati hapa anatakiwa atumie matendo yenu. Hakutakiwa kutumia dhambi. Sasa anaposema kuna dhambi ya mauti na isiyo ya mauti, hii hapa anayoizungumza sasa si ya mauti, kwa sababu anaongea na muamini. Na hapa anaendelea kusema wala msienende kuvitoa, msiendelee. Sasa nyinyi ambao mmeamini, msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi. Sawa? Hapa maana kwa matendo ya mwili atakiwa aseme, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Maanake sasa nafsi, anaongea na nafsi kwamba ruhusu roho ioperate, kwa sababu roho ikioperate hautakuwa na matunda. Kwa maana dhambi haitawatawala wala haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. Sawa, maanake hapa angetakiwa kusema sio tufanye dhambi, kwa sababu kama tuko chini ya sheria, tuko chini ya neema, wote walio chini ya neema hawawezi kufanya dhambi. Kwa hiyo hapa maana yake alitakiwa aseme sisi Tukishakuwa chini ya neema tusitende matendo. Sawa? Anasema hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa kwake katika utumwa wake katika mauti, mmekuwa watumwa wake yule mliyemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Sawa? Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi. Sawa? Lakini mlitii kwa mioyo yenu, maanake mliamini ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi. Kwa hiyo tumewekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
Mwalimu, samahani, kwenye huo mstari wa 16 anasema hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo anayesema yule mnayemtii, maana yake wanawaambiwa hapo ni waamini.
Yes.
Sasa anawaambia kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti.
Ndio.
Sasa kuna kitu nimekielewa sana hicho, kwa maana yake hapa ilitakiwa matendo ya mwili.
Ya mwili. Yes.
Lakini sasa hili neno mauti, so ninachogundua matendo ya mwili haileti mauti, kwa sababu huyu mtu tayari ana asili ya Mungu ambayo sasa hilo neno mauti pale linanivuruga.
Ndio. Yeah, alafu pili, hapa ni kweli ukiangalia hapa anapozungumza mauti, pia mauti imetumika katika sehemu nyingi. Kwa waumini inatumika mauti kwa maana ya kwamba unaweza ukafa kijinga sana kwa kutoka duniani. Sawa? Ndio maana anasema kwamba msiogope yule auaye mwili asiweze kufanya kitu roho, ila muogopeni yule. Hasa kuna mauti ya kwanza na kuna mauti ya pili. Hapa inayozungumzwa ni mauti ya kwanza ya mwili, kwa sababu kwa kufuata matendo yako ya kimwili, ikiwa kwa mfano mimi nimeokoka hivi na ni mchungaji, nikaamua tu sasa hivi mimi napita tu na kadada nikikiona napita, nakufa tena na ukimwi. Unasikia? Naondoka. Sasa hiyo ndo hiyo ndo hii ambayo hata Paulo anazungumza kwenye wa Korinto, anasema kwamba yule bwana ambaye ametembea na mke wa baba yake, anasema utolewe mwili wake uteswe na shetani. So ni hicho tu. Kwa hiyo ukishaelewa unajua hivi inakufungulia karibu kwenye kila eneo. Hata kama hujawahi kuli experience, ukilisoma tu unaelewa. Na ndio maana nasema roho, maana yake ukisharuhusu operation ya roho, wewe kile unachokisoma unaona kwa mwanga. Tena Ijumaa nimekumbuka nitakuja tusome, nitakuja na mistari ya kusoma kwa Agano Jipya na usomaji wa Agano la Kale kwenye mistari tu mimoja mimoja. Ningekuwa na muda hapa tungesoma. Kwamba kusoma yani kama hivi mzee wangu alivyovaa miwani, kusoma umevaa miwani na kusoma umetoa miwani. Andiko hilo hilo, mstari huo huo unabadilika. Namna ambavyo unausoma kwa miwani, namna ukitoa miwani, mstari huo huo unachosema ndio umeshazungumza kwenye hii. Kwa hiyo hapa nazungumzia ile ile, ni kuna kifo, lakini kuna mauti ya kwanza na kuna mauti ya pili. Biblia inaita ile ya kupotea, ile ya moja kwa moja inaitwa mauti ya pili.
Nataka hilo neno dhambi haitawatawala.
Ndiyo matendo.
Kwa hiyo
Dhambi manake ni hayo, ndio ile ile nilikwambia ni matendo, manake matendo ndio maana hapa Hayatawatawala.
matendo ya mwili.
Aidha, yani hayana nguvu, na ndio maana sisi anaendelea mbele pale anasema kwamba msitoe viungo vyenu kuwa silaha ya so and so, kwa sababu nyinyi hamwezi kutawaliwa, nyinyi mnaweza kukomandi ikawa, maana mna nguvu. Lakini ndio maana watu wamejiendekeza kutokutaka kuelewa, na ndio maana somo la kujijua wao ni kina nani, watu wanatakiwa wajue sana, kwa sababu wewe unapojijua wewe ni nani, una uwezo wa kukomand. Yaani dhambi haikupelekeshi.
Yaani ni sawa na mtu mzinzi anahangaika sana, ni uzinzi umemtawala, yani Yaani kila siku anatubu, yani anawaza, lakini
Yeah.
Au
mimi hapa sina habari na hata sifikirii kwa sababu kwanza siko huko na ilishaondolewa.
Huna, kwa sababu imeondolewa hamu ya kufanya kila kitu. Sasa manake akifanya Thomas ni mwenyewe ametaka.
Maana siko tena huko.
Yaani ndio hiyo sasa ninasema, yaani ameamua kutaka.
Ametaka mwenyewe kwamba ngoja.
Ndio zile lugha ya msimhuzunishe Roho wa Mungu. Ndio zile mnafanya makusudi. Ndio zile sijui hivyo.
Ngoja nipavuruge kidogo.
Yaani unaamua kufanya, lakini si kwamba kweli wewe umetawaliwa, kwa sababu ndani yako hakuna utawala wa dhambi, maana asili yako imeondoka. Kwa hiyo hivyo ambavyo vinatokea unatakiwa kuvishinda, maana una uwezo navyo. Walakini nisingelitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singelijua kutamani kama torati isingeniambia usitamani. Kwa hiyo kitu tu ndo watu wanashindwa kujua kwa nini torati ililetwa, kazi yake ilikuwa ni nini? Kazi ya torati ilifanya kama ilivyo, kwa sababu imetoka kwa Mungu, ni sheria ya Mungu kabisa, na ilikuja ikafanya kazi yake perfect 100%. Kazi yake ilikuwa ni kumuonyesha mwanadamu amekosea na namna haki ya Mungu ilivyo na asivyoweza mwanadamu kuifikia kwa aina yoyote ya bidii ili ahitaji msaada. Kwa sababu pia torati isingekuja, sisi tungejua pia tusingejua kosa. Na kama hatujajua kosa, tungesema Yesu amekuja kutuokoa kwenye nini?
Wa makosa. Kwanza tuangalie kwamba Mungu hakuandika torati, bali torati iliingizwa kimakosa kwa mkono wa malaika.
Yeah.
Aliyehalalisha torati ni malaika, na alihalalisha kwa upande wa rohoni, angalau alitakiwa kutekeleza yuko mwilini.
Yeah.
Umeona? Sasa unapoenda katika matendo ya imani, matendo ya imani ni kwamba yani unaruhusu Roho Mtakatifu ndio akuongoze kwa kila kitu. Yaani unakuwa ndani ya Kristo. Sasa unapokuwa ndani ya Kristo haina haja tena ya kujihukumu, haina haja tena ya kufanyaje. Yaani hata kama una katabia fulani, yaani umekazoelea, mimi nadhani ukikaa katika fundisho au makorokoro yote yanatoka tu taratibu na unajikuta tu, yaani hao ndio matendo ya imani. Lakini sasa ukidili katika matendo ya torati, lazima uone kushindwa tu. Lazima uone kushindwa. Na ndio maana mtu ukimwambia kwamba ukimhubiria kuhusiana na kupoteza wokovu, anakuambia da, na upoteza wokovu muda wote kwa sababu kabezi kwenye matendo ya sheria.
Usipofanya hivyo Yeah.
Amenivuruga kidogo
Yake ishavuruga pia.
Amevurugwa.
Kwa nini?
Kanivuruga.
Kuna mtu amevurugwa tena.
Sijajua kidogo hapo, sijui nimesikia vibaya. Nimesema torati ilikuja kimakosa. Ndio nilivyomsikia. Halafu pili kwamba aliyehalalisha ni malaika.
Yeah.
Natamani kujua hivyo vitu kidogo.
Lakini pia mwalimu, kabla hujajibu Mr. Thomas, kuna kitu pale bado kwenye sheria kinanichanganya. Kwa sababu gani? Nazidi kufikiri ya kwamba mimi namuona Paulo ni kama vile anaionyesha sheria nzuri, alafu hapo hapo anageuza tena kibao. Unaona kwa sababu gani? Anasema pale 7 Warumi kwamba nisingejua kutamani kama sheria isingesema. Lakini ilipokuja anasema nilikuwa hai, lakini ilipokuja nikafa. Lakini hapo jua ameisifu sheria, lakini hapa
Kutamani maana yake kutamani tamani, asingejua kama kutamani ni kosa au ni nini.
kosa
Maana sheria ilikuja kumuonyesha hivyo ni vibaya.
Ni kama mtoto. Yaani Paulo ndio maana tunasema pale ile 8 inazungumzia kwamba kwa nini Paulo anasema kwamba kuna wakati alikuwa hai.
Hapo hapo nivuruga hapo.
Ni kipindi gani ambacho Paulo anasema yuko hai wakati tunajua amezaliwa katikati ya torati? Ni kipindi gani? Unaweza kujua?
Bado mdogo, yani akiwa mtoto.
Aha. Maana yake kumbe alikuwa kwamba bado mtoto, hajui hichi kizuri hichi kibaya. Hivi unajua kosa linakuja tu kwenye kujua hichi kizuri hichi kibaya, kama tu Adamu alivyoambiwa. Kwa hiyo baada ya kufika kwenye umri wa kujitambua akajua kuna maana kuna yuko kwenye asili ya kujua kizuri na kibaya. Kwa hiyo alipofika tu maana yake ni kama tu mawimbi fulani yalikuwa mahali. Kwa hiyo anapokuwa huko hajaelewa yuko free. Anapokuja kwenye maombi tu hapa hapa tayari. So hicho kinatokea. Lakini Thomas alichosema David, hebu tusome hichi. Ni kweli alichosema kwenye Wagalatia 3:19. Sawa?
Angalia kidogo. Kwanza
Unaona kumbe.
Labda pia mwishoni wakati tunamalizia hapo, kuna ile sentence pia ilikuwa inanichanganya hivi zote nazidi kuwa clear.
Sasa yeah.
Pale Paulo anasema kwamba kuna neno anatumia pale ikanidanganya. Sasa
Ikamdanganya kwa sababu inajua hana uwezo wa kufanya inachotaka. Imekuja tu ili muonyeshe Ndio hiyo anasema kwamba kazi ya sheria ni kuonyesha haki ya Mungu ilivyo, isivyoweza kufikiwa na juhudi yoyote ya mwanadamu, ili mwanadamu ahitaji msaada. Kwa maana yake wanaojaribu kukomana sheria, maana yake bado hawataki msaada wa Mungu.
Inawadanganya.
Kwa hiyo inawadanganya na ukweli kwamba hawataweza kufikia kiwango kinachotakiwa.
Kwamba utapambana utatoboa. Ndio maana hata juzi mimi nilipost status nikasema, sasa mchungaji unaambia watu waje waachane na dhambi waje kanisani, wewe mwenyewe bado unajiita mwenye dhambi.
Sasa ataacha
Yaani mchungaji yeye mwenyewe ukimuuliza wewe ni mtakatifu, wewe hakuna mtakatifu.
Devi kwenye hiyo kwamba Torati ilikuja kwa mkono wa mjumbe wa malaika, ni kweli, kwa sababu ni kweli tunajua aliyemtokea Musa alikuwa ni Mungu, kwa sababu yule malaika wa Bwana alikuwa ni, sikia kwenye Biblia hivyo, malaika wa Mungu, yule malaika anayetajwa ambaye amemtokea Joshua upanga uko wazi, ambaye amemtokea Hajiri, rudi kwa Isma, kwa nani? Ukimuona huyo malaika wa Mungu alikuwa ni Kristo, lakini katika picha ya malaika. Na ndio maana anasema kweli haikutoka kwa Mungu kwa sababu imetokea kwa picha ya malaika. Sasa angalia, na Paulo ameizungumza hiyo wazi pia kwenye Wagalatia 3:19, anasema Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi iliyoamuliwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe, yani Musa. Sawa.
Hapo ni swali au alikuwa na state? Kwa sababu hapo sielewi vizuri. Iliingizwa
Mkono
kwa makosa hata aje.
kwa makosa,
Iliingizwa kwa makosa. Hilo naona kama vile kuna vikoma sawa, lakini mwishoni kuna alama ya kuuliza.
iliingizwa kwa sababu ya makosa.
Alafu mwishoni anakuja tena kujibu, anasema hasha.
Labda niseme anasema iliingizwa kwa sababu ya makosa, labda tuiseme hivi, yaani iliingizwa kwa sababu kuna kosa limetokea, kwa hiyo ikaingizwa ili iweze kuonyesha ukubwa wa kosa hilo na madhara yake.
Thibitisha lile
Ah, hapo nimeelewa.
Sasa ili mwanadamu atambue kwamba
Shida ni Kiswahili. Mimi nilijua anasema iliingia kimakosa, yani kwamba ilikuwa ni
ni swali labda
yaani kama accident, yani kama
bahati mbaya imekuja ni hiyo ndo nikawa nasema
okay. Iliingia hapa ni kwa sababu ya makosa.
ndio maana nikasema kwamba ni hoja
ni sawasawa na hizi sheria zetu za usalama barabarani. Mwanzoni kabla hawajaweza kujua mtu anapo overtake kwenye kona nini atasababisha nini, hapakuwepo na mtu aliweza kufikiria.
atasababisha nini. Baada ya kuyaona hayo makosa wakaweka sheria.
Lakini wakasema hii sheria walivyoja wakachora hadi alama barabarani,
Sasa hivi
Zile
ukiona hapa imekaa hivi usivuke, kwa sababu ukivuka utafanya hivi. Walishaona makosa yanatokea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili kutambua ukubwa wa lile kosa wakaweka sheria.
kwa mkono wa malaika
Sasa hapa nasema iliingizwa kwa sababu ya makosa. Sawa? Ukisoma hiyo 19 inasema Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa. Yaani hiyo sheria ya Mungu ililetwa kwa sababu ya makosa.
ili kuonesha
Kuonyesha tu kazi yake makosa. Yes, basi nafikiri yeah.
Swali la mwisho kabisa kwamba unapotezaje ukoo? Ulikuwa hujamaliza? Maliza.
ila ni B ambayo kidogo inaenda nje pembeni.
Sawa, sawa.
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Ndio.
Hiyo sentence katika pita pita tu nikajikuta nimeisikia, nikaanza kuiwaza sasa mtumishi niliyemsikia katika pita pita zangu anasema mke mwema kutoka kwa Bwana, anamaanisha muumini yeyote, mwamini hapaswi kuoa au kuolewa na mtu ambaye si mwamini. Mke mwema anatoka kwa Bwana, maana yake awe anamwamini Kristo, yani atoke kwa Kristo ndiye anafaa kuwa mke na sio nje ya Bwana. Sasa kwa hiyo siruhusiwi kuoa mtu ambaye hajaamini, siruhusiwi kuoa Muislamu na nini. Na mimi nilikuwa nachukulia tu kwamba with grace naweza nikamwoa yote na akapiga nini na akaokoka baadaye akapigwa fundisho. Hiyo point imekaaje?
Haiwezekani.
Yaani huwezi kumwoa Mfilisti. Ilimuumiza Samsoni.
Samsoni alitoa za uso, walimnyoa.
Haiwezekani. Hata Paulo ameizungumzia yeye akasema hivi, kama ila wote mlikuwa Wafilisti, alafu mmoja akaokoka, ndio yule mwingine asimuache yule mwenzake. Yule mwenzake akaokoka kwa ajili yake. Lakini eti hivi uko hapa stay free kabisa, unaamua kusema sasa naenda kuoa Muislamu. Hamna.
Alafu tunamuoa alafu anakuja kuokoka.
Hamna.
Kuimbia wimbo wa kuvuruga.
Unajua? Kwa sababu kwanza unavuruga kwa sababu kwanza yule Mfilisti wao ana nia ya kukutesa. Unajua kwa mfano Samson alikuwa anaambiwa kabisa, nia yangu mimi ni kukutesa. Na hiyo unajua inatolewaga wapi? Inatolewa kwenye Mithali.
Kumbe na sisi tuna sheria.
Sio sheria.
Ni kosa ni kufanya.
Kwanza kwa mfano, ngoja nikueleze kitu kimoja. Kwa mfano kama hiyo ukichukua kwa muktadha, ilizungumzwa kwenye Mithali 31:10. Kama ni mke mwema anatoka kwa Bwana, sivyo? Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Bwana.
Na tumesema mke
Ni kanisa.
Ni kanisa.
ni kanisa. Na Yesu ndiye Bwana.
Yes.
Kwa hiyo kumbe mke anatoka kwa Yesu. Aha. Kwa anaposema mke mwema anatoka kwa Bwana ana maana gani?
Ndio hiyo sasa kwamba lazima awe ni mwamini. Yes.
Kwa sababu yule ambaye hajaamini hayuko kwa Bwana. Hajawa roho moja na Bwana. Na Bwana ukitaka kusoma hapo, ukitaka kuelewa, ukisoma wa Yohana nafikiri 6, sivyo?
Lakini hiyo sio sheria.
Sio sheria.
Ni agizo tu.
Ni kama kuamini, yani ni imani, kwa maana ya kwamba si sheria lakini imani, yani ni imani.
Au ni maelekezo.
Angalia. Unajua anasema hivi, hakuna mtu yoyote ajaye kwangu asipovutwa na Baba yangu. Kwa hata wewe ili uokoke umevutwa na yeye. Hakuna mtu anaamua tu naokoka, Ndio maana anayeshuhudia ndani ya mioyo ya watu ni Roho Mtakatifu. Hakuna mtu yoyote ajaye kwangu isipokuwa amevutwa na Baba yangu. Lakini yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa hiyo kumbe hata wanaookoka wanavutwa na nani? Aha. Sasa kama ili mtu awe ameokoka anatolewa kwa Bwana, maana yake ndio maana anasema mke mwema anatoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Sasa okay, karibu.
Yaani hapo mtumishi kwamba yani kwanza kwa Mungu hakuna tuzo ya kwamba eti umeoa mke mzuri au mwanamke kapata mume mzuri. Hiyo tuzo haipo. Sasa swala la umepata mke mzuri au umepata mume mzuri,
Mimi siongelee mzuri, ongelea mke kwa ujumla.
yani ni jinsi tu wewe mwenyewe ulivyochagua. Umeona? Sasa hii kauli inayosema kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana, wengi nadhani yani tumeichukulia tofauti kiasi kwamba leo mtu anaweza tu akaombe eti apewe mke au mume. Umeona? Sasa pale shetani anapata nafasi kukopesha isivyo sahihi.
Mwingine wanafunga hapo kabisa.
Umeona? Akati wewe mwenyewe tu uliweza tu kubagain, yani jinsi unavyoishi naye, unavyo nani, moyo wako tu wenyewe ukakwambia kwamba ila hapa sawa, ila hapa, yani moyo wako mwenyewe tu ukakushuhudia kwamba hapa kuna vitu fulani mwenzangu hajakaa sawa. Umeona? Sasa tunatoka katika ile issue ya yani kumuoa mwanamke ambaye yani vijana tunaoa kwa kuoneana huruma. Umeona? Kitu ambacho yani unatakiwa kuoa kwa kuangalia kabisa huyu mtu ninaendana naye. Umeona? Na haitakiwi kwenda kumuoa sijui eti sijui nini, ni ndani ya kanisa.
Na tena
Subiri kwanza. Vijana mnaoa kwa kuoneana huruma.
Yeah.
Wewe umevurugwa.
Huruma.
Umevurugwa.
Sikia, kwanza mambo yakae vizuri hapo.
Amevurugwa kidogo.
Vijana, yani asilimia kubwa ya ndoa nyingi, yani kama wapo ni asilimia ndogo. Inawezekana labda ni mimi tu. Hata inawezekana yeye hajafanya hivyo. Asilimia kubwa wanaoa kwa sababu ya tamaa. Sio kwa sababu ya kuhurumia, yani kwa sababu ya kukidhi.
sababu ya nani wewe?
Sikia, twende polepole. Kwa sababu ya kukidhi mahitaji yao ya kimwili.
Labda sasa
Kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao ya kimwili, sio kuhurumiana, asilimia kubwa.
yeah.
Sasa kwa sababu wamebadilisha yani hawaoi katika mtazamo wa Kristo kwamba ni kwa nini anaoa. Anaoa kwa ajili ya kukidhi hitaji tendo la ndoa la kimwili.
La kimwili
Sasa huko lazima na tutoke huko, hatuoi kwa sababu ya tendo la kimwili. Tunaoa kwa sababu yani Kristo pale ana utukufu gani juu ya hicho unachoenda kufanya.
ya mtazamo. Wewe ndio umenionyesha kabisa.
Sasa labda nirudi pale labda kwa mtumishi Thomas.
Kwamba tayari tunapokuwa na Roho Mtakatifu kwanza mwenyewe anatushuhudia.
Tom, si uchaji simu.
Roho Mtakatifu mwenyewe anatushuhudia ya kwamba hiki unachokifanya kiko sahihi au hakiko sahihi.
Unachaji muda.
Kwa sababu gani? Yeye anajua kesho yako ni nini, na yeye hataki uingie kwenye huzuni kwa sababu ya mke wako. Anatamani muwe kitu kimoja. Kwa sababu sema hivi, wawili wawezaje kutembea njia moja wasipoweza kupatana? Kwa hiyo mkiwa ndani ya nyumba mkianza kuvurugana kwa sababu wewe unasema naenda kwenye injili, wewe anasema tuenda kwenye majaruba, ni kitu ambacho hakitaenda. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye ameshajua kesho yako. Kwa hiyo na kwa sababu ni kesho yako, anatamani wewe katika yule yule ambaye ni katika nia moja ambayo ni nia ya Kristo.
Ya, lakini pili kitu kingine Mungu hapo pia, hii ilikuwa ni katika Agano la Kale, lakini Agano Jipya hasemi hivyo tena. Anasema yeye apataye.
Mke apata kitu chema.
Kwa hiyo mke unapata.
Anachokoza.